Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe na Bwana Yesu apewe sifa. Mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, tunamshukuru Mungu ametujalia tena uhai, uzima wa kipekee ndani yetu, na ni jambo ambalo hatulichukulii kawaida kabisa. Kuna idadi kubwa ya watu ambao huenda wangetamani kuwepo siku ya leo, lakini hawajafanikiwa kuifikia siku ya leo. Kuna idadi kubwa sana ya watu wanatamani wasimame, wawe na afya zao vizuri kabisa, lakini haijawezekana kwa sababu mbalimbali. Maanake ni kwamba mimi pamoja na wewe tuna sababu ya kumwambia Mungu asante, kwanza kwa sababu ya uzima, lakini pumzi ambayo ameendelea kuiacha ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Changamoto za ulimwengu zipo, shida za ulimwengu zipo, lakini kitu cha kwanza ambacho ni cha muhimu kumshukuru Mungu ni uzima ulionao, kwa sababu kupitia uzima ulionao utakuwa na sababu ya kupaza sauti mbele za Mungu, utakuwa na sababu ya kuomba, utakuwa na nguvu ya kusogea mbele za Mungu na kueleza mahitaji yako na yeye akakusaidia. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni Maarifa ya Ki-Mungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Nilikupa taarifa kuhusiana na wale watu ambao wamepitia shida nyingi sana mpaka wamefika hali ya kuwa maututi. Sasa sikuzungumzia maututi ya kiafya ya kimwili, huenda ikawa hivyo, lakini kuna maututi za kibiashara, kuna maututi kwenye ndoa, kuna maututi za mahusiano, kuna maututi kwenye kazi, kuna maututi sehemu nyingi, kwenye masomo watu hawafaulu, maututi yako sehemu nyingi sana. Na nikakueleza namna ambavyo huwa kuna hatua zinachukuliwa katika ulimwengu wa roho, hatua za kumsaidia mtu huyu. Kwa hiyo wakati tukiwa tunaendelea na ratiba zetu za maombi na mafundisho hapa madhabahuni, kuna sababu kubwa sana ya kuendelea kukupa maelekezo na kukufundisha kwa undani kabisa uweze kuelewa, ili tutakapoingia kwenye ratiba ya maombi Ijumaa hii, basi angalau uwe na uelewa mpana kuhusiana na hili jambo, ili tunavyoingia kwenye maombi tujue kabisa tunaombea kitu gani, tunamwombea mtu gani, na tunamsihi Mungu juu ya jambo gani ili aweze kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisipoteze muda kwa majira haya ya asubuhi, naomba nikusomee neno la Mungu, kitabu cha Zaburi 13 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Ni kitabu ambacho Daudi amekiandika na kina maelezo mengi sana mazuri ambayo yanakusaidia wewe kuingia kwenye maombi na kumkumbusha Mungu juu ya mahitaji yako. Zaburi 13 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Na neno la Mungu linasema: Ee Bwana, hata lini utanisahau hata milele? Hata lini utanificha uso wako? Hata lini nifanye mashauri nafsini mwangu, nikihuzunika moyoni mchana kutwa? Hata lini adui yangu atukuke juu yangu? Ee Bwana Mungu wangu, uangalie uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Adui yangu asije akasema nimemshinda, watesi wangu wasifurahi ninapoondoshwa. Nami nimezitumainia fadhili zako, moyo wangu na uufurahie wokovu wako. Naam, nimwimbie Bwana, kwa kuwa amenitendea kwa ukarimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neno la Mungu kwa asubuhi ya leo, ni neno la Mungu kwa majira haya, ni neno la Mungu kwa ajili ya maisha yako. Ni kwamba Mungu akukumbuke pamoja na mapito ulionayo, pamoja na changamoto mbalimbali za maisha ulizonazo, lakini hakikisha unaendelea kumkumbusha Mungu ili asinyamaze. Anapowatendea wengine akutendee na wewe. Haya ni maombi yetu madhabahuni pia. Nazidi kukuombea, Mungu azidi kukutana na maisha yako, Mungu azidi kutengeneza njia mahali hakuna njia, Mungu azidi kukumbuka haja ya moyo wako, na Mungu akutendee sawasawa na mapenzi yake kwa jina la Yesu Kristo, amen. Haya ni Maarifa ya Ki-Mungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri, nikutakia asubuhi njema na wakati mwema pia. Tukutane kwenye ratiba yetu ya jioni kwenye maombi ya madhabahuni. Utunzwe na Bwana Yesu. Shalom.
Viko kwake. Najua